Jambo lolote ambalo linamhusu Naseeb Abdul Diamond Platnumz, mtu ambaye anaweza kawa analijua vizuri sana ni mtu ambaye yuko karibu na Diamond Platnumz. Vivyo hivyo jambo ambalo linaweza kawa linamhusu Zuchu, watu ambao wanaweza kawa wanajua kwa ukaribu zaidi ni wale ambao wako karibu na msanii huyo. The same kwa watu wengine ambao tunawafahamu, si hawa tu watu maarufu na mashuhuri, bali hata huko mtaani kuna baadhi ya mambo ambayo yakitokea unajua tu mtu fulani anaweza kawa na maelezo yaliyokamilika ama yaliyonyooka kuhusiana na jambo hili. Ndicho ambacho tunakuja kukiamini juu ya kauli ya Baba Levo. Leo akiwa katika kipindi chao, jana, ameweka wazi kwamba sababu kubwa ya penzi la Zuchu kuvunjika basi yawezekana ikawa ni Juma Lokole. Hapa ndipo ambapo watu wengi wamekuja kugubikwa na maswali, wengine huku akisema ni kweli kabisa yawezekana chanzo kikawa ni Juma Lokole. Sababu anayoitaja Baba Levo na akiwa kwenye kipindi chao pamoja na wengine, ingawa wenzie walimbana kwamba Zuchu alichokiandika, hasa Oscar alisema Zuchu alichokiandika, amesema ilikuwa ni mutual agreement, kwamba ni makubaliano ya pande zote mbili. Lakini kwenye taarifa Baba Levo yeye anamkamata Juma Lokole kwamba ni miongoni mwa watu waliochangia kwa kiwango kikubwa sana kuharibika kwa mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, huku akisema yawezekana wazi kabisa Zuchu alishindwa kuvumilia baadhi ya matukio ya Diamond Platnumz, lakini Juma Lokole amekuwa ni mtu ambaye amezidisha sana umbea kupeleka nyumbani kwa kina Diamond Platnumz. Tunafahamu kabisa kwamba Juma Lokole, hata kama ukimwangalia kwenye hii video hapo niliyokuwekea, yupo kati kati ya Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz na pembeni kuna Alia. Ikumbukwe pia kwamba Alia aliwahi kuhusishwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Msikie kidogo sana Baba Levo alichokizungumza hapa, ingawa wengi hawakuambatana naye moja kwa moja, lakini ana kitu anatakiwa kuzingatiwa kwa sababu yeye anaweza kawa anafahamu zaidi watu walioko ndani ya Wasafi kuliko mimi na wewe. Msikie Baba Levo kwa udogo sana.
Moja kati ya vurugu kwenye hii familia hii ya Diamond, moja kati ya watu ambao ni mleta vurugu,
Yes, ni Baba Levo.
moja kati ya watu ambao ni mleta vurugu kwenye hii familia hii ya Diamond na Zuchu ni Juma Lokole.
Mbea wa dunia.
Yaani umbea umemjaa yule baba, huwezi kutulia ukaishi maisha yako Juma.
Kwenye hii
Unichanganyishe na familia yangu.
Kwa hiyo
hapana, hapana.
Ni yeye
kumbe chanzo ni Juma.
Ngoja Zuchu ka post kwenye official account yake
Juma.
Yes.
kwamba ni mutual agreement. Una neno mutual, unajua linatumika sana kwenye mpira. Kocha amekaa na klabu yake, waajiri wake wakafanya mutual.
Wamekubaliana.
Wamekubaliana.
Makubaliano. Sasa ni hali ya mama yangu Zuchu kuchoka.
Hayo kali.
Anachoka maneno ya baadhi ya watu ambao ni wa karibu wa Diamond Platnumz kama Juma.
Sasa maneno yanahusika vipi?
Sasa maneno yanachoma moyo yani.
Amchoka maneno, kamchoka baba. Kamchoka baba yako, sio maneno.
Sasa na mzee naye nadhani kuna baadhi ya matukio huyu mzee naye anachosha.
Kwa sababu ukipenda pia usikilizi watu. Hapo sasa ndo unaongea.
Anachosha sana.
Hapo ndo umezungumza
Sasa inafikia hatua
Baba Levo.
sasa.
mama, unajua kila ukitaka kumtetea mzee wako, ukimwangalia mama unaona kabisa mbona kama anaonewa.
Ana haki.
Lakini baba yako kwenye moja kati ya ngoma aliwahi kusema kwamba haoi kwa sababu anajijua kwa kuchiti.
Hiyo ni ngoma, kwa sababu kwenye ngoma unaweza ukasema ninamiliki SMG, polisi hawezi kuja kusearch kwako kwamba una bunduki. Hiyo si ni wimbo. Kwenye wimbo unaweza ukataja jambo lolote.
Lakini kiuhalisia baba yako hachiti.
Yule bana, ulikuwa unazungumzia nini?
Yes, ni namna ambavyo of course Baba Levo B Levo Ba fundi majumba alivyokuwa amebananishwa na watangazaji wenzie, na shout out to Wasafi FM kwa sababu ndio wenye uhalisia wa hii content, ndio waliokuwa wanajadili katika kipindi chao cha jana na leo. Hapo kuna Baba Levo, unamsikia, unasikia sauti ya Oscar Oscar ambaye anasema mama yako amesema ni makubaliano ya pande zote mbili, kwa maana ya kwamba wamekubaliana Diamond Platnumz pamoja na bidada Zuchu kwamba hey, you know what, imefika mahala sasa tuachane. Na kweli kibaya zaidi ambacho watu wengi wanaweza wakaamini kwamba Juma Lokole ni mtu ambaye amezidisha umbea, lakini pia na mambo maneno mengi yanamchoma moyo Zuchu. Wengi wanaamini kwa sababu Juma Lokole ni mtu ambaye Yupo karibu sana na familia ya Mama Dangote. Ni mtu ambaye yupo karibu sana na familia ya Diamond Platnumz na ni mtu wa karibu na ile familia. Wanasema unaweza mkafanya makosa wote kwa pamoja ofisini akiwepo Juma Lokole, lakini ukisema umuige Juma umeyakanyaga, kwa sababu yeye ni kipenzi cha bi mkubwa, lakini pia ni sehemu ya familia ya WCB. So ukienda kichwa kichwa unaweza kujikuta unaumia. Lakini kingine alichokigusia Baba Levo anasema yawezekana pia matukio ya Diamond Platnumz yanaweza kawa yanamchosha bidada Zuchu. Sasa swali la msingi ambalo bado tunaendelea kujiuliza ni matukio ya namna gani? Wamezungumzia kuhusu kuchiti. Ni swali ambalo kaliruka juu kwa juu. Nadhani umesikia kwa ukaribu kabisa kile kichwa kinajadiliwa. Swali langu na nataka kuache nalo ni je, unaamini kwamba Juma Lokole anaweza kawa sehemu ya sababu ya mahusiano haya kuvunjika? Kwa sababu tukubaliane uhalisia ama tujadili kwa pamoja ni kwamba Juma Lokole anajulikana kama ni mbea. Kweli anafahamika kama ni mbea. Lakini je, anaweza akawa na umbea wa kufikia hatua ya kuharibu mahusiano ya bosi wake? Kwa sababu si tu kwamba ni bosi wake ambaye amemwajiri katika redio yake, lakini pia bado ni sehemu ya familia yake, kwa sababu pia yupo karibu na mama yake. Kwa vyovyote, binafsi naamini anapenda furaha ya Diamond Platnumz. Na kama kweli ni miongoni mwa watu ambao wamepeleka maneno, wamechochea na kufanya haya mahusiano yawe na ugumu, basi kwa vyovyote basi hakupenda ukaribu wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ingawa ni kitu ambacho hakina uthibitisho wa aina yoyote, kwa sababu hata Baba Levo, moja kati ya sababu anayoizungumza, licha ya kuwepo kwa umbea na maneno maneno mengi ya Juma Lokole, bado anasema baba yake Lukuga pia ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kukupiga tukio likawa tukio takatifu vizuri kabisa. Kwa moja kwa moja hatuwezi kumlaumu moja kwa moja Juma Lokole, ingawa pia hatuwezi kumtoa moja kwa moja kwamba anaweza kawa ni innocent katika hili, kwa sababu tayari na yeye ni miongoni mwa watu ambao wananyooshewa vidole. Ukaribu wa Juma Lokole pamoja na Esma Platnumz na mama mzazi wa Nasibu ama mama Dangote unaweza ukawa na nguvu sana wa kushawishi chochote kinachoendelea. Ikumbukwe nyuma kulikuwa na mvutano wa maneno, wengine wakiamini kwamba mama Nasibu ni mtu ambaye hakufurahishwa sana ama hakumfurahia sana Zuchu katika sehemu ama kuwa sehemu ya familia yake, kutokana na ukweli kwamba ni miongoni mwa watu ambao yeye moyoni hawakumbariki. Mama amezungumza mara nyingi sana huku akisema yeye hajawahi kumpangia mahusiano mwanaye, isipokuwa anataka mtu ambaye atampenda mwanaye na si kutaka mali za mwanaye ziwe za kwake. Kwa lugha nyepesi, hapendi gold diggers, wale ambao wanakuja katika maisha ya Diamond Platnumz ili kupata chochote kitu na wao wamwache yeye akiwa hana chochote kitu, ama hata kama watamwacha na chochote kile, basi wamwache katika maumivu ya hali ya juu sana. Maoni yako ni muhimu sana, niachie kwenye ulimwengu wa comment. Usisahau kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook page yetu kwa jina moja tu la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.